Mheshimiwa Mwenyekiti, mnada huu una eneo lenye ukubwa wa ekari 20 na mnada huu una wastani wa ng'ombe 200 mpaka 250 na mbuzi kati ya 60 mpaka 100 kwa kila wiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa uzio wa mnada huu una urefu wa mita 125 ambao ni urefu pamoja na upana wake mita 125 na kufanya kuwa mzunguko wa mita 500. Uzio huu wa mnada umeanza kujengwa tangu tarehe 12 ya mwezi wa 9 2022 na kukamilika tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2023, takribani miezi 4. Gharama za mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama za mradi huu ni shilingi milioni 315 na 58,820 bila senti. Hii ni pamoja na vati. Na gharama zote za ujenzi wa mnada huu zimetolewa na Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi.
Tunashukuru wizara, tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa kuwakumbuka wafugaji wetu na wafanyabiashara. Shida ambayo tunaiona tu kwa Wizara ya Mifugo, fedha zote hizi ni za Mama Samia na sisi ni wawakilishi wake. Sasa kama utaleta fedha hapa, sisi wawakilishi wa Mama Samia hapa kwenye wilaya hii hatushirikishwi. Hapo ndio penye dosari, lakini nia ni njema na uzio huu utawasaidia sana wafugaji wetu na wafanyabiashara. Labda tuombe tu tukipata na fursa ya kuongea na waheshimiwa mawaziri kwa sababu wote tunajenga nchi moja, hakuna sababu ya kuviziana. Huu mradi hatuna majibu, yani hata hatuwezi kukuambia ni nini kilipaswa kuwepo, ni nini hakikupaswa. Sisi tumeona ukuta, hatujui kwenye fedha hizo component zilizomo ni nini. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunatoa vitu hapa, kumbe hivyo vitu vingine vyote havikuwepo kwenye mchoro. Hata mchoro wenyewe hatuna, BOQ hatuna.
Kifupi, hata ule taratibu waliotaka kuutumia kuweza kutukabidhi huu mradi au kwenda vile ambavyo ulitakiwa uwe, ni kama umekabidhiwa kinyemela tu kihunihuni, sababu itakiwa ende kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa mkoa mtaarifu mkuu wa wilaya ili aweze kumwakilisha, lakini hilo halijafanyika, na sisi tukasikia tu kimya kimya kwamba mradi umeshakabidhiwa kwa halmashauri.
Maka nilikuwa nauliza tu hapa, hivi matofali mangapi? Nondo ngapi? Simenti ngapi? Hizo 300. Haiwezekani kabisa. Yaani haiwezekani, hata kama mtu hajui kujenga, ukiangalia tu kwa macho unajua hapa pamepigwa. Kwa sababu tunaisimamia serikali na Wizara ya Mifugo inasikia, wala hamna kumuonya maneno. Wizara ya Mifugo ichukue hatua kwa haraka, ifike Sipa, iangalie mradi. Wasipokuja tutawang'ang'ania mpaka mwisho kwa bosi wao. Mwenyekiti wetu wa taifa anatoa fedha nyingi, analeta ili ziweze kukidhi mahitaji ya sasa. Watupiga danganya toto hapa, wameshatuzungushia, tumeanza, alafu wametukimbiza haraka haraka, tumeanza na mnada wenyewe, choo hamna. Sasa watakuja watu watauza ng'ombe humu ndani, baada hapo watapata tena magonjwa hapa hapa.
Kwa mradi huu kimsingi hatujaridhika nao na hatujaupokea. Kwanza gharama yake ni kubwa. Huwezi kutuambia kwamba gharama milioni 300. Inawezekana hata milioni 100 hujafika huu mradi. Lakini la pili, naamini BOQ ile waraka au nyaraka ya kuonyesha gharama za ujenzi haujakamilika, kwa sababu kwanza tunasema ingetakiwa kuwepo choo, iwepo ofisi, iwepo sehemu ya maji, iwepo sehemu ya kupumzikia, vyote havijajengwa.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa Tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa saba Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.